Huyu ni mwigizaji aliyezaliwa mwaka 1985 Februari 18. Si mwingine ni Song Jae Rim ambaye mpaka hivi sasa amefariki dunia. Alifahamika zaidi kama mwigizaji pamoja na modo au mwanamitindo. Taarifa zimethibitishwa kwamba mwigizaji huyu wa Korea tupo naye tena duniani. Labda nikwambie tu kwamba mwigizaji wa filamu nchini Korea Kusini Song Jae Rim amefariki dunia Novemba 12 akiwa na umri wa miaka 39. Jae Rim alijizolea umaarufu mkubwa kupitia uhusika wake kwenye filamu za K-drama mwaka 2012 The Moon Embracing the Sun, akishiriki pamoja na Kim Soo-hyun katika filamu hiyo iliyojizolea umaarufu mkubwa kote duniani. Kulingana na ripoti, alipatikana amefariki dunia kwenye apartment yake huko Seoul, huku chanzo cha kifo chake bado kikiwa hakijajulikana. Lakini haya ni mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuyajua kuhusiana na kifo cha mwigizaji huyo. Kama ilivyoarifiwa mapema na vyombo vya habari vya Korea Kusini, KST News ziliandika taarifa za kufariki mapema kabisa za mwigizaji huyo, lakini kutokana na kituo cha polisi cha Seoul Seongdong ambako mahali amefariki, walisema kwamba walikuta mwili wake nyumbani kwake kwenye apartment. Polisi wanasema kwamba rafiki zake ndio ambao waliweza kutoa taarifa za kifo chake, kwani rafiki zake walipanga kwenda lunch katika siku hiyo, hao ndio walipiga simu polisi, na mpaka sasa hivi hakuna mauaji yoyote yanayohusishwa kutoka kwa mtu mwingine zaidi ya kukuta mwili wake umepoteza maisha, tena amefariki dunia. Waigizaji maarufu kama Lee El, waimbaji kama Kilgan, lakini waigizaji wa kike kama Yu San, wote hao wamehuzunishwa na kifo cha mkali huyo. Sasa Songs, taarifa za msiba wake zitafanyika pale Yeouido katika hospitali ya Mary's katika hall la funeral hall, yani katika hall la misiba katika hospitali hiyo. Na zaidi ni kwamba taarifa za maziko zitafanyika Novemba 14 mwaka huu hapa, yani kutokea leo, maanisha hii itakuwa hapo kesho kutokea Novemba 13. Labda tukupitisha kwenye mambo kadhaa kuhusiana na Song kama ulikuwa haufahamu zaidi. Song Jae Rim amezaliwa Februari 18, 1985, amefariki Novemba 12, 2024. Huyu ni mwigizaji lakini mwanamitindo wa South Korea ama Korea Kusini. Ashaonekana kwenye magazeti kadhaa, magazini, majarida kadhaa kama Bazaar Korea, Vogue Girl Korea, Dazzle Korea, Union Korea, GQ Korea, Rena Home na mengineyo ambayo yaliweza kumpa umaarufu katika kuonekana na muonekano wake huo. Mkali huyu ni mmoja kati ya waigizaji ambao walikuwa wanapendwa sana. Taaluma yake ya kielimu ni amesoma electronic engineering katika chuo kinaitwa Chang-ang University, na vitu kama hivyo, lakini mmoja kati ya waigizaji ambao walianza kuonekana 2009 mpaka anafariki 2024 bado alikuwa maarufu sana. Song ameanza kuigiza 2009 na notable roles yake ilikuwa ni bodyguard, Loyal Bodyguard katika series ya Moon Embracing the Sun 2012, lakini pia nyingine nyingi kama 2 Weeks 2013, lakini akaonekana kidogo kwenye fourth season of We Got Married ya Kim Soo-hyun. Amefariki na taarifa zake zipo hivyo. Ameshinda tuzo kibao kama KBC Drama Awards Best New Actor, lakini pia Popularity Awards Actor, Best Couple Awards, Best Male Newcomer, hiyo ni 2015. 2014 ameshinda MBC Entertainment Awards, Best Couple Awards, Special Acting Awards, Actor in Series Drama 2010. Ana tuzo nyingi sana ambazo ameziweka kapuni. Sisi tutakuendelea kuletea taarifa kwa sababu bado mkali huyu hajazikwa. Lolote lile ambalo litatokea kuhusu yeye tutakusogezea. Karibu.